السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tuendelea na darsa yetu ya kuizungumzia Suratun-Nur, na katika darsa iliyopita tulikomea katika aya ya 25. Leo tutaanza katika aya ya 26 ya sura hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, al-khabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Sadaqallahu alazim. Aya hizi ambazo tumezisoma, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutajaribu kuyaeleza baadhi ya yale yaliyoelezwa na wanazuoni kuzihusu aya mbili hizi. Katika aya ya kwanza ya 26 Mwenyezi Mungu asema, al-khabithatu, wachafu wa kike ama wanawake wachafu, lilkhabithina, ni kwa wanaume wachafu, walkhabithuna, na wanaume wachafu, lilkhabithati, ni kwa wanawake wachafu, watayibatu, na wanawake wazuri, litayibina, ni wa wanaume wazuri, watayibuna na wanaume wazuri, litayibati, ni kwa wanawake walio wazuri. Ulaika mubarrauna, hao ni wenye kuepushwa, mimma yaqulun, kutokamana na yale wanaoyasema. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wana wao msamaha na pepo iliyotukufu. Ndugu zangu, katika aya hii ambayo tumeitafsiri mbio mbio, wanazuoni wametuwekea katika aya hii tafsiri zisizopungua nne ambazo zote zaielezea aya hii Mwenyezi Mungu amekusudia nini. Tafsiri ya kwanza ni ile iliyotajwa na Ibn Zaid kwamba maana ya hii aya alkhabithatu minan nisa, maana ni kwamba wanawake wale wachafu wachafu, na tukisema wanawake wachafu sio wale wachafu wa mwili, wachafu wa mavazi au wachafu wa majumbani mwao labda ni kuchafu. Wanawake wachafu maana yake ni wale wanawake wa madhambi, wanawake wanaopenda kuziniwa, wanawake wanaopenda maasiya. Hawa ndo wanaoitwa wanawake wachafu. Sasa anasema huyu Ibn Zaid, alkhabithatu minan nisa. Maana ya haya maneno ya Mungu hapa ni kwamba wale wanawake wachafu, lilkhabithina minar rijal, watakuwa wafaa wawe wa wale wanaume wachafu. Yani mwanamke kama ni mchafu, basi usawa wake aende kwa mwanamume mchafu pia. Sio mwanamke ni mchafu lakini ataka aende kwa wanaume ambao si wachafu kama yeye, ataka akajiingize hapo. Na hapa ndio pale tunapoona kwamba mtu yatakikana aangalie yule anayeendana naye. Wewe kwa namna ulivyo waendana na yupi? Ikiwa mwanamke ni mchafu, basi tafsiri ya kwanza tuambiwa itakuwa maana yake aende kwa mwanamume ambaye ni mchafu kama yeye. Tafsiri hii yaendelea, wakadha alkhabithuna, vile vile wanaume ambao ni wachafu nao. Mwanamume ambaye ajijua ni mtu anayependa uovu, anayependa mabaya, maasiya, lilkhabithat, wanaume hao pia nao waende kwa wanawake wachafu. Kwa hiyo wanawake kama ni wachafu waende kwa wanaume ambao ni wachafu, na wanaume nao kama wachafu pia waende kwa wanawake ambao ni wachafu vile vile. Inaendelea tafsiri inasema, wakadha at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat, vile vile wanawake ambao ni wazuri, wanawake wazuri hapa nao pia si wa sura wala si wa rangi wala kitu chengine. Wazuri maana yake wanawake ambao wamejihifadhi, wasubiri stara, wako majumbani, hawayaendei machafu. Hawa ndio wanaoitwa wanawake wazuri. Basi wanawake wazuri wanafaa wamilikiwe na waolewe na wanaume wazuri, na vile vile wanaume wazuri nao waende kwa wanawake ambao ni wazuri. Yani kinyume kinyume namna hiyo. Wanawake wakiwa wachafu waende kwa wanaume wachafu, na wanaume wakiwa wachafu kwa wanawake wachafu. Wanawake wakiwa wazuri kwa wanaume wazuri, na wanaume wakiwa wazuri kwa wanawake ambao ni wazuri. Hii ni miongoni mwa tafsiri ambazo zimetajwa kwamba ni za kuitafsiri aya hii. Miongoni mwa tafsiri za aya hii zilizotajwa ni kwamba pale nyuma katika aya zilizopita kuna ile aya inayosema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, mwanamke ambaye ni mzinifu akiolewa ataolewa na mwanamume mzinifu, na kama yule mwanamume mzinifu hakumuoa huyo mwanamke mzinifu, atakwenda kutafuta mwanamke wa kishirikina ambaye huyo mwanamke ni mzuri kuliko yule Muislamu mzinifu, atakwenda kwa huyo. Aya hii ilipita huko nyuma katika sura hii na tulizungumza. Sasa kwa kuizingatia aya hii, wanazuoni wanasema ukiichukua hiyo aya huko nyuma ukaileta hapa, itakuwa maana ni sawa na kusema wanawake wachafu ni wale wazinifu na wanawake wazuri ni wale wenye kujichunga. Wanaume wachafu ni wale wazinifu, wanaume wazuri ni wale ambao ni wenye kujichunga. Na aliyoichagua kauli hii ni An-Nahas. Kadhalika katika tafsiri zilizowekwa hapa ni tafsiri ya Al-Imamu Sha'rawi. Al-Imamu Sha'rawi anasema ndoa ni jambo ambalo lasimama juu ya kitu kiitwacho al-kafaa. Al-kafaa Sisi madrasa utafsiri kufu, lakini maana yake ni kuichunga hali ya yule mume iwe yaendana na hali ya yule mke. Ndiyo kusudi katika ile ndoa kusiwe na mmoja ambaye yuajiona yuko juu ya mwenzake, amemzidi mwenzake, ama yuamfadhili yule mwenzake. Alkafaa. Watakiwa uangalie mtu ambaye ni level yako, mtu ambaye ni standard yako, usiruke juu ghafla mambo baadaye yakakushinda, na usiende chini kisha ukawa yule ulionaye wamuona kwamba hakunistahiki mimi, huyu yuko chini. Angalia mtu ambaye muko daraja sawa. Sasa Alimamu Sha'rawi anasema kwa kuwa ndoa huwa zikisimama juu ya kufu, basi aya hii yatuonesha ya kwamba kufu yazingatiwa. Imetuonesha vipi aya hii? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amewataja wanawake akawaekea zile type zao. Wanawake wachafu type yao ni wanaume ambao wachafu vile vile, na wanaume wachafu saizi yao ni wanawake ambao ni wachafu kama wao. Ndio maana alkafaa. Sasa manake hawa wachukuana na wazuri. Sasa wanawake walio wazuri itakuwa saizi yao ni wanaume ambao ni wazuri, na wanaume ambao ni wazuri itakuwa daraja yao ni wapate wanawake ambao ni wazuri. Ndio maana ya alkafaa ambayo imezungumzwa hapa. Lakini pamoja na tafsiri zote hizi, kuanzia ile ya kwanza mpaka hii ya tatu, wamekubaliana wanazuoni wote ya kwamba aliyekuwa akizungumzwa hapa kwamba ni mswafi, na ndiyo maana akaenda kwa mwanamume ambaye ni mswafi, ni Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, kwamba nana Aisha mke wa Mtumi ni mswafi, ni mzuri, na ndiyo maana Mungu akamjalia aolewe na Mtume. Hivi kweli Mwenyezi Mungu atampa mtumi wake ambao wanaume wengine watakuwa na nafasi kwa hao wake? Yaani Mungu yuampenda Mtume Muhammad, ndiyo kipenzi chake, kisha akampa mke ambaye mke huyo ana macho ya kuangalia wanaume wengine, au hao wanaume wakimtafuta wanampata, yuko online kabisa. Mungu kweli yaweza kumpa mtume mke wa sampuli hiyo? Bila shaka, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mzuri, Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mswafi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akampatiana na Aisha na wale wake wengine, kwa sababu na wao ni wake waswafi, na vile ambavyo ni viswafi vitakwenda kwa wanaume ambao ni wasafi, wale wake ambao ni wazuri wataenda kwa wanaume ambao ni wazuri. Basi kwa kuwa mtume ni mzuri, ina maana na wake aliopewa wote nao ni wazuri, hakuna ambaye mlango wa shaka wapatikana kwake. Na kadhalika kama ambavyo Sayyidatuna Aisha ndiye anayekusudiwa kwa hii ni at-tayyibatu lit-tayyibin, basi vile vile atakuwa ameingia na Safwan ibn al-Mu'attal, kwa sababu na Safwan naye itakuwa Qur'ani imethibitisha kwamba alikuwa katika wanaume walioswafi. Hivyo basi ilikuwa hawezi kuyakurubia machafu kama namna walivyokuwa wakitangaza wale wanafiki. Na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha yeye mwenyewe alikuwa na maneno akiyasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia yeye mambo tisa, hajawahi kujaaliwa mwanamke mwingine yoyote mambo tisa hayo. Mambo tisa. Na miongoni mwa hayo mambo tisa kuna matatu ambayo yako katika haya tunayoyazungumza. Na Aisha alikuwa akisema walaqad nazala udhri minas sama, usafishaji wangu kwamba mimi sikukurubia machafu ulishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliteremsha aya kabisa zinazomsafisha Sayyidatuna Aisha.
Katika mambo hayo ambayo hakuna mwanamke aliopewa, alikuwa akisema walaqad khuliqtu, mimi Aisha nimeumbwa tayyibatan, mimi ni mzuri, yani ni mswafi, wa inda tayyibin, na nimepelekwa kwa mwanamume ambaye ni mswafi na ni mzuri, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akisema walaqad wu'idtu maghfiratan wa rizqan karima, mimi nimeahidiwa msamaha na pepo, ambapo hii maghfiratan wa rizqan karima ni pale mwisho wa hii aya ambayo tuko sasa. Na Aisha mwenyewe alikuwa akijisifu kwamba yeye ni mswafi, na ndiyo maana akapelekwa kwa mume ambaye ni mswafi, na mume huyo ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na dalili ya kwamba udhuru wake umeshuka kutoka mbinguni, tayari aya hizo tushazisoma, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Lakini na katika aya ya leo pia amesafishwa Sayyidatuna Aisha. Amesafishwa wapi? Amesafishwa Mwenyezi Mungu aliposema ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Hao maana yake ni Sayyidatuna Aisha na Safwan. Hao mubarrauna mimma yaqulun, wameepushwa na yale ambayo watu wanayasema. Watu wanasema kwamba Safwan ibn al-Mu'attal na Sayyidatuna Aisha kulikuwa na jambo baina yao. Qur'ani nayo yasema hao wameepushwa na yale ambayo watu wayasema, hakukuwa na lolote baina yao. Aya hii pia bado imemsafisha na Aisha. Na ndio maana wanazuoni wanasema Nabii Yusuf alayhi salam alisingiziwa machafu. Yule mke, yule Zulaikha alimchukua Yusuf katika vile vyumba vyenye milango, sio? Kisha yeye ndio akataka Yusuf afanye na yeye machafu. Nabii Allah Yusuf katika kuyakimbia yale machafu aliamua kutoroka. Wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha lada albab. Nabii Yusuf alipokuwa akikimbia na Zulaikha naye nyuma ikawa yamfuata yamfukuza, vile usikimbie, rudi, leo lazima ufanye, afanye naye machafu. Katika hali ya kumkimbiza alimshika ile kumvuta nguo ya Yusuf ikararuka kwa huku nyuma, kanzu yake kwa huku nyuma, kwa sababu mke yuko nyuma, Yusufu yuko mbele. Sasa mke amepeleka mkono kumshika kwa mgongoni, akairarua ile kanzu. Nabii Yusuf hataki fika mlangoni, Qur'ani yasema wa alfa ya sayyidaha lada albab. Wao wawili wakifika mlangoni wakamkuta mume wa Zulaikha, bwana wake yuko hapo mlangoni. Kwa ule mshtuko, Zulaikha akaona mume wangu huyu aniona nikikimbizana na mwanamume. Qalat, alikimbilia yeye kusema, yeye ndo aloanza, ma jazau man arada bi ahlika sua, mtu ambaye alikuwa yuataka kufanya machafu na mkeo, malipo yake alipwe nini? Ashamsingizia kwamba huyu alikuwa yataka kufanya machafu na yeye alipwe nini? Kabla mume aseme alipwe nini, yeye akasema, yeye Zulaikha akasema illa an yusjana, ni atiwe jela, hakuna lengine, au adhabun alim, asipotiwa jela apewe adhabu kweli kweli. Alikimbilia yeye kutaja hizi adhabu mbili, ya jela na ya kuadhibiwa, kwa sababu yajua lau angelinyamaza yule mume angelisema auliwe, na yeye bado hajamaliza nini, yani bidii yake haijaisha, ile mahope tamaa yake kwamba huyu nitampata haijesha, akiuliwa nitampataje? Sasa yabidi zile option za adhabu zitoe wewe, na option ambazo alizitoa yeye ni za kumpata bado. Akitiwa jela si atatoka mwisho, na akiadhibiwa si itaisha adhabu? Kwa hiyo bado nafasi anawe. Akamsingizia Yusuf Kwamba Yusuf ndo alomtaka yeye. Sasa wanazuoni wanasema inna Yusufa alayhi salam, Nabii Yusuf lamma rumiya bilfahisha, aliposingiziwa kwamba amefanya machafu, baraahu Allahu ala lisani sabiyin fil mahd, Mwenyezi Mungu alimsafisha Nabii Yusuf kupitia ulimi wa mtoto mdogo ambaye hajafika kuzungumza. Mtoto mdogo, wa shahida shahidun min ahliha, mtoto mdogo katika jamaa za Zulaikha ndo aliotoa ushahidi. Kitoto hakijaanza kusema, kilitamka siku hiyo kikasema, in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Nyinyi msipate tabu kujua Yusuf amefanya ama kufanya. Angalieni kanzu ya Yusuf, kitoto kidogo chasema. Angalieni kanzu ya Yusuf. Mkiona kanzu ya Yusuf imeraruliwa kwa huku mbele, ina maana mkweli ni Zulaikha, Yusuf ni mrongo. Kwa sababu ukiraruliwa kwa mbele ni kwamba wewe ndio ulikuwa umfuata yule mwanamke umshike, yule mwanamke yajitetea, kanzu yako akairarua kwa huku mbele. Yusuf ni mrongo, mke ndo mkweli. Lakini mkiona kanzu ya Yusuf imeraruka kwa nyuma, Yusuf ndio mkweli, mke ndio mrongo, ambayo itakuwa na maana Yusuf alikuwa yukimbia zake, huyu mke ndio yamfuata, ndio ikararuka kwa huku nyuma alipomshika. Kanzu ikiangaliwa, falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Alipotizama kanzu ya Yusuf imeraruka kwa huku nyuma, mtoto mdogo amesema kweli. Mtoto hakuna wakati kwamba alifundishwa kusema, mtoto bado hajajua kuzungumza, alifundishwaje maneno hayo? Mume alipoangalia akaona kanzu imeraruka kwa nyuma, akataka kuyamaliza yale maneno pale pale. Nabii Yusuf akasafishika kwamba hakufanya maovu. Kipi kilomsafisha? Mwenyezi Mungu alimtamsha mtoto mdogo ambaye bado hajafikia kutamka. Huyu ni wa kwanza aliyesingiziwa machafu, lakini Mungu kumsafisha kwake akautumia ulimi wa mtoto mdogo, mtoto mchanga. Wanasema wanazuoni hawa, wa inna Maryama lamma rumiyat bilfahisha, na Sayyidatina Maryam naye mama yake Nabii Isa aliposingiziwa machafu, baraaha Allahu ala lisani ibniha Isa salawatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu alimsafisha na Maryam kwa ulimi wa mtoto wake ambaye ni Nabii Isa alayhi salam. Mungu alimsafisha na Maryam kwa ulimi wa Nabii Isa. Na Maryam aliambiwa vipi? Ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Wewe Maryam, mbona umeleta kitu cha maajabu? Mbona hatukuelewi? Mtoto umemtoa wapi? Babako hakuwa mtu wa kwenda kufuata wanawake wa kujiuza, alikuwa mtu amtulia babako. Mamako hakuwa mama wa machafu, pia alikuwa mama msafi. Mtoto umemtoa wapi? Hiyo tafsiri yake ni kama kumwambia nini? Wazazi wako ni wasafi, mbona wewe ni mchafu? Mbona umetuletea mtoto wa zinaa? Umemtoa wapi? Ndio kumsingizia kwamba amefanya uchafu hivyo. Mwenyezi Mungu akamsafisha kwa ulimi wa Nabii Isa. Nabii Isa na yeye akazungumza wakati bado ni mtoto mchanga, fa asharat ilayhi, na Maryam akamwashiria Nabii Isa, yani muulizeni huyu mnamtoa wapi, msiniambie mimi sijui mtoto, muulizeni mtoto mwenyewe. Wale watu wakasema, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutaongea vipi na mtoto mdogo ambaye hata bado ni kitoto kichanga, hata akijaweza hata mwezi akijaisha, tutaongea vipi na kitoto kama hicho? Qal, ye mwenyewe Nabii Isa akaanza kuzungumza hapo, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Mungu, Mungu amenipa utume na Mungu amenipa kitabu na amenijalia mimi ni mtumi. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati Ma dumtu hayya. Mtoto mchanga ikawa yazungumza kwamba nyinyi yale mnaomdhania nao mamangu hakuna kitu kama hicho. Nabii Yusuf alisafishwa na mtoto mdogo, na Mama Maryam alisafishwa na mwanaye ambaye ni Nabii Isa alayhi salam. Wanazuoni wanaendelea kusema wa inna Aishata lamma rumiyat bilfahisha, na Aisha naye aliposingiziwa machafu, Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa kitu kimtetee kama alivyotoa kwa Nabii Yusuf, mtoto mdogo akamtetea, na kama alivyotoa kwa Sayyidatina Maryam, mtoto mdogo Nabii Isa akamtetea, na Nana Aisha pia Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa kitu kifanye nini? Kimtetee. Lakini wanasema barraaha Allahu ta'ala bilquran, Mwenyezi Mungu alimsafisha Nana Aisha kwa Qur'an. Fama radhiya laha bibaraati sabiyin wala nabii, Mwenyezi Mungu hakuridhia mke wa mtumi asafishwe na mtoto mdogo, na kungeliweza kutokea mtoto aseme, wala Mungu hakuridhia asafishwe na nabii ambaye ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad angeliweza kusema mke wangu hakufanya, na tukaamini sote kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini hatta barraaha Allahu bikalamihi min alqadhfi walbuhtan, Mwenyezi Mungu akamsafisha yeye kwa maneno yake kwamba yale masingizio ni ya urongo na yale muloyasema ni ya uzushi. Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukurubia yale ambayo watu walikuwa wakidai kwamba ameyakurubia. Mwenyezi Mungu akamsafisha yeye kwa maneno yake. Kwa hiyo tutasema usafishaji aliosafishwa nao Sayyidatina Aisha ni mkubwa zaidi kuliko aliosafishwa nao Nabii Yusuf na kuliko aliosafishwa nao Sayyidatina Maryam mamake Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika aya hii pia akamsafisha akasema, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hao ambao ni Nana Aisha na Safwan wameepushwa, wamesafishwa na yale yasemwayo, hawa hawana. Kisha Mwenyezi Mungu akaimaliza aya kwa kusema lahum maghfiratun wa rizqun karim, hawa wataupata msamaha wa Mungu ambaye ni Nana Aisha na Safwan, wa rizqun karim, lakini pia wataipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kutuambia Mwenyezi Mungu katika aya inayofuatia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la tadkhulu buyutan, musiingie majumba, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie nyumba yoyote isiyokuwa nyumba yenu, musiingie majumba yasiyokuwa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mubishe, watusallimu ala ahliha, na mutoe salamu juu ya wenye hiyo nyumba. Dhalikum, hilo la kubisha na kutoa salamu, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, la'allakum tadhakkarun, huenda nyinyi mukakumbuka. Aya hii iliyokuja sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza katika masala muhimu ya kuzijua neema zake na vipi tuzitumie. Ndugu zangu, kuna kitu chaitwa albait, nyumba, na kwa lugha nyingine pia huitwa ad-dar, ni hiyo hiyo nyumba. Imeitwa albait kwa sababu ni hapo ni mahali panapoitwa makanul baituta, yani ni mahali ambapo ukimaliza mihangaiko yako waenda kujipumzisha hapo, wapitiwa na usiku katika hiyo nyumba. Imeitwa ad-dar liannaka taduru fi, kwa sababu wewe wazunguka hapo, fiha, waizungukia hiyo nyumba, waenda huku ukirudi huku, angalia huku zote ni mahali ambapo mtu yajistiri. Mtu anapojaaliwa nyumba, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, Iwe ni pana iwe si pana, mshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukujalia neema hiyo ya nyumba, kwa sababu nyumba si kila mtu amejaliwa. Katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nahli aya 80, Mwenyezi Mungu ametutajia masala haya ya nyumba na ameyachanganya ya kwamba ni katika neema za Mungu anazoneemesha nazo watu. Mwenyezi Mungu asema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amejalia kwenu katika haya manyumba mmepata makazi. Lau si nyumba, wewe ungelikuwa wakaa wapi? Walala wapi? Wajistiri wapi? Ukitaka kuvaa wavalia wapi? Ingelikuwa ni masala ambayo kwamba yana dhiki kwako. Sehemu ambayo Qur'ani imetaja kwamba kuna watu waliokuonekana hawana majumba ni yule Dhulqarnain peke yake. Alifika mahali akaona watu, lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukuwajalia watu hao pazia katika wao na jua. Hakuna pazia. Ukiwa na nyumba huwa ile nyumba ni kama pazia ya kuzuia jua lisifanye nini, lisikupije wewe, ni kama kinga pale. Pazia ni kinga manake ya kustiri. Hawa watu walikwenda onekana, hawajulikani walipo, lakini Qur'ani imesema walionekana wao na jua hakuna pazia, yani ni watu ambao hawaishi kwenye majumba. Unapofika usiku, wengine wanasema wanaingia kwenye maji, wanajituliza humo ndani ya maji, yaani vile vichwa tu ndio viko nje, ndio kustirika kwao. Usubuhi ikiingia hao watoka. Wengine wanasema ni mashimo tu, usiku ukiingia mtu aenda kujitia katika kajishimo namna hii. Hebu angalia ni dhiki ya namna gani. Na wewe pita mabarabarani uwaone wale watu ambao hawana majumba walala kwenye mabarabara wale, halafu iangalie ile mvua ikipiga, wakati wewe mwenyewe ujitia shuka lako vizuri, jiulize yule kule wewe uko katika hali gani? Wewe uko kwenye vikuta vinne, madirisha umefunga, mashuka umejifunika na wasikia baridi. Yeye ambaye yuko nje mahali paruanja hadharani, yuko katika hali gani pale? Ukijaliwa mahali pa kukiweka kichwa, sema alhamdulillah. Kuna watu watamani hapo au maisha yako tu wayatamani hayo hayo, hataki makubwa, hayo yako yeye watamani ayapate hayo hayo. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mke wa Firaun katika dua alizoziomba aliomba nini? Alisema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, e Mola nijengee nyumba peponi. Nyumba ni kitu muhimu, nyumba ni neema. Nijengee nyumba peponi, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama kupata nini? Kama kupata nyumba. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapojibwaga kitandani ili ajipumzishe, alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulisha, akatunisha, akatutosha na akatukusanya, yani akatuweka mahali tutulie. Kisha Mtume akisema fakam, ni wangapi mimman la kafia lahu wala muwi, ambao hawana mwenye kuwatosha na hawana mwenye kuwakusanya mahali wakaketi wakashukia wakatulia. Watu wangapi? Wewe umepata wazazi wawili, wamekwenda mbio, wamejenga, umefungua macho ukupata dhiki zozote. Hata ulipooa pia uliambiwa mlete mkeo hapa, wao ndo ambao walikwenda mbio wakahasol za mazao. Wewe umepata tu raha, una chumba chako kizima, umepewa sijui one bedroom, umepewa sijui nyumba nzima. Basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hizi nyumba ambazo Mwenyezi Mungu anatujalia nazo ndizo sehemu ambazo twajificha ndani macho yasituone macho ya watu. Ndizo sehemu ambazo pale ndani tunaweza kustarehe na Wake zetu, na ilhali tumefichika, hakuna anayetuona katika hayo, na tumeruhusiwa hayo. Ndizo sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amezuia usiende kuangalia katika nyumba ya mwenzako pale, kwa sababu ni stara yake. Kama alikuwa yataka kuonekana, si angetoka nje? Mpaka alipoingia ndani mwenyewe akavua nguo zake, akaketi ametulia, yeye na mke wake na wanawe. Wewe ndio wataka uende ukafanye majambo yako, kama ni kuchungulia, kama ni kunini. Mwenyezi Mungu aya hii yotufundisha adabu za haya majumba ziwe namna gani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufundisha kuhusu wale watu wenye tabia za kuchungulia nyumba za wenzao. Kuna watu maarufu makozmeni. Kozmeni, wewe ukisikia kozmeni ni mtu ambaye usiku halali, kazi yake ni kuzunguka kuchungulia majumba ya watu. Hawa huku ndani wanalalaje, hawa wafanya nini, hawa wafanya nini. Wale wengine huwaita wapigaji chabo, wapiga chabo. Jambo baya sana hili. Watu wameingia ndani, wamefunga milango, wamefunga madirisha, wameteremsha pazia. Maana yake hapa tulipo, yanayokuwa humu ni siri yetu. Wewe hauoni raha mpaka siri zao na aibu zao mtu ende akazichungulia akazione. Si wenyewe angetoka nje kama wataka watu waone. Mtume asema man ittala baita qaumin, man ittala fi baiti qaumin, yoyote atakayechungulia katika nyumba ya watu, min ghairi idhnihim, bila ya idhini yao, amekwenda kuchungulia pale, anasema halla lahum an yufqiu aina, ni halali kwao watoboe jicho lake. Mtu akija kuchungulia pale ni halali kwao wamtoboe jicho. Lakini ieleweke hapo, Mtume aliposema ni halali wamtoboe jicho, sio ndio wamtoboe jicho lake lenyewe. Hapana, maana yake wamtie adabu ambayo itamfanya asitende tena matendo yale, kwa sababu ni tabia mbaya sana. Mimi nasoma utafiti mmoja siku moja, siku za nyuma, umefanywa sijui na chuo kikuu gani, wamefanya wakawahoji wale watu wenye tabia hizi za kuchungulia majumba ya watu. Nilikwenda nikaona utafiti mwingine, wale watu wenyewe wazungumza hata mambo ya kushangaza. Mmoja asema, mimi usiku nina ngazi, kwa sababu kuna wale wa gorofani wale, nitawafikia vipi? Hivi ina maana mimi siku zote nitakuwa nikichungulia hizi nyumba za chini chini tu? Mimi usiku huzunguka na ngazi, nikenda kabisa mahali nikaisimamisha, nikapanda mpaka kwenye hilo dirisha hapo, nataka tu kujua hapo ndani kuendelea nini hapo. Ngazi. Ule mwingine akasema mimi huzunguka na stuli. Ni adhabu hizi, hawa watu waadhibika hawa. Azunguka na stuli kabisa, ili kama dirisha liko juu aweze kupanda juu ile stuli, achungulie katika lile dirisha, aone ndani kuendelea nini. Tabia gani hizo? Ule mmoja akasema mimi nina dawa ya mbu, kwa sababu wakati mwingine ukiwa pale katika kuchungulia huo umefaulu. Nafikiri nimenielewa nikisema umefaulu. Kama hukunielewa basi hayakuelewi. Huwa mmefaulu. Sasa kwa kuwa nimefaulu na yale mambo yatakuwa marefu, nataka nishuhudie mwanzo mpaka mwisho. Kuna mbu saa ingine huwa anitafuna, huwa nikiwasha dawa yangu ya mbu pale, mbu akimbie kimbie, nipate utulivu. Oh, mwenyewe natizama pale, raha kabisa. Maradhi mabaya sana. Mtume asema atakayepatikana atobolewe jicho, lakini sio kutobolewa jicho jicho kama tulivyosema, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa wakati mwingine akiyatumia maneno na hapendelei dhahiri yake kabisa. Iko siku kuna bwana mmoja akiitwa Abbas ibn Mirdas Alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yatoa mashairi ya kumsifu, na alimsifu Mtume vizuri sana. Yale mashairi Mtume aliyapenda, na zile sifa zilizoandikwa pale Mtume alizipenda. Akamwambia Saidina Abu Bakar, akamwambia qum faqta lisana, simama umkate ulimi. Simama ufanye nini? Umkate ulimi. Na wanazuoni wote wamekubaliana, hakuwa Mtume amekusudia kwamba Saidina Abubakar ashike kisu akamshikia ule bwana ulimi ufanye nini? Aukate. Ilikuwa Mtume hakukusudia hivyo, ingawaja maneno yake yalivyo, dhahiri yake ni kwamba chukua kisu mkate ulimi, lakini kumbe Mtume amekusudia nini? Amekusudia chukua kitu chochote ukamtuze, kwa sababu ya ule ulimi wake namna alivyomsifu vizuri. Ndio chukua nini? Simama ukamkate ulimi, maanake simama uende ukamtuze. Na Saidina Abubakar akafanya hivyo. Kwa hiyo kama Mtume amesema atobolewe jicho, wanazuoni wanasema laisa hadha ala dhahirihi, hivi sivyo Mtume alivyopendelea kwamba litobolewe jicho, yani ndio dhahiri hivyo. Ikiwa si hivyo ni vipi? Wanasema hadha yahtamilu an yakuna, hapa yawezekana iwe alitaja Mtume kutobolewa jicho, walmuradu, lakini makusudio yake an yu'mala bihi amala, yule mwenye kuchungulia watu wafanywe jambo, hatta la yanzura ba'da dhalika fi baiti ghairihi, baada ya hiyo siku asiweze tena kwenda kuendelea kuchungulia nyumba za watu wengine. Hakutobolewa jicho, lakini kitu alichofanyiwa hatokwenda tena kuchungulia nyumba za watu. Sasa mtu akipatikaniwa yuwafanya ukozimeni au akipatikaniwa yuwapiga chabo, afanyiwe kitu ambacho siku nyingine hatokwenda tena kupiga chabo nyumba za watu. Lakini akichekewa chekewa, akiangaliwa tu, ndio pale atafanya ni mtindo kila siku kwenda kuchungulia aibu za watu, na wenyewe walikuwa ndani wamejistiri sehemu ambayo Mungu amewaruhusu wakae hivyo, wewe watakwenda ukawaone vile wanavyokaa, na ilhali ni stara yao. Sasa aya hii imekuja kutuonesha adabu za masala ya nyumba, na miongoni mwa adabu za masala ya nyumba ambazo zimeanza kutajwa hapa ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, enyi muloamini, la tadkhulu buyutan, musiingie katika majumba ghaira buyutikum, ambayo sio majumba yenu, hatta tastanisu. Wanatuambia wanazuoni sababu ya aya hii kushuka kwamba watu wasiingie nyumba ambazo si zao mpaka wabishe na wasalimie. Wanasema marawahu Tabari, sababu ya hii aya kushuka ni kile alichopokea al-Imamu Tabari wa ghairuhu na wengineo, an Adi ibn Thabit, kumpokea huyo aliyekuwa akiitwa Adi ibn Thabit, anna mra'atan min al-ansar, kwamba mwanamke mmoja katika wanawake wa Kiansar, qalat ya Rasul Allah, aliwahi kusema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni akunu fi baiti, mimi huwa niko nyumbani kwangu, ala halin la uhibbu an yarani alaiha ahad, ninakuwa katika hali ambayo sipendelei mtu anione katika hali hiyo. Niko pale nyumbani mwenyewe, nimetulia zangu nyumbani kwangu, na jinsi nilivyo, vile nilivyovaa, vile nilivyoketi ndani kwangu, huwa sitaki mtu anione. La walidun, si mzazi, wala waladun, wala hata mwanangu pia. Wakati mwingine mke akiwa ndani ya nyumba kuna namna zake anazovaa, si ndio hivyo? Wazijua wewe mumewe tu, watu wengine wote hawajui mke wako hivi sasa ulipotoka nyumbani amvaa vipi, wewe ndo unaijua. Na vile alivyovaa huwa mwenyewe yuataka ujue wewe tu mumewe. Huwa mwanamke amwambia Mtume, mimi huwa niko nyumbani na ile hali niliyoko nayo sitaki hata babangu anione wala mwanangu anione. Anasema fayati al-abu fayadkhulu alayya, Ghafla babangu atakuja, ataingia nyumbani kwangu. Wa innahu la yazalu yadkhulu alayya rajulun min ahli, na ndio itaendelea hivyo, babangu atakuja ataingia, mara atakuja mwingine katika familia yangu ataingia, mara atakuja mwingine katika familia yangu ataingia. Wa ana ala tilka alhal, mimi niko katika hiyo hali nilokutajia. Nimekwambia niko kwangu, niko katika hali ambayo sitaki mtu anione, si baba si mtoto. Ghafla baba atakuja na mimi niko hali hiyo, ghafla kutaingia mtu wangu mwingine, kutaingia mtu wangu mwingine. Na kuna watu wewe ukiwa nyumba zao, basi jua wewe maskani nyumbani kwako, maskani mpale katika kitanda chako, sijui nani atakuja nani, watu huyu kule, na wote wakija hawatoki. Kuna baadhi ya koo ziko hivyo, yaani wewe jiandae kila siku kila siku, haikatazwi, lakini ikiwa haiwafurahishi walioko katika nyumba, haipendekezwi muendelee namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa maswahaba wakija nyumbani kwake wakati mwingine kupata kitu kama ni kula, wakimaliza huketi wakapiga mazungumzo, wakazungumza. Mtume lile jambo lilikuwa halipendi, halipendi. Mmekuja nyumbani kwa Mtume, mmepata mlichokitaka, tokeni, kwa sababu nyumba ndio hiyo hiyo, ndio hiyo, kama ni rumu ndio hiyo rumu. Sasa uwe umekaa pale, mke yuko hapo, mume yuko hapo, iwe sasa wawatia dhiki wenyewe, na wewe ni mtu hujikisi, umeketi basi ndio umetia kambi, weka movie, weka mawaidha, weka sijui nini, ndio umenyoshana maguu, haipendezi. Jikisi we mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo nyumbani kwake watu washapata kile walichojilia, wakawa wapiga mazungumzo. Mke wa Mtume ameketi kipembeni, amejikunja mpaka watu watoke, watu wenyewe wazungumza. Mtume hawezi kuambia tokeni, ni wao wajikisi. Mtume aliinuka akatoka yeye. Alipotoka jamaa akaona Mtume anatoka, sijakaa kupenda hao, na wao wakatoka. Ndio zikateremka baadhi ya aya ambazo tutakuja patana nazo mbele za masala kama hayo. Sasa ikiwa ni hapo hapo na mwenyewe ataka akae katika namna ambayo hapendi aonekane na mtu. Sasa huyu mwanamke amuuliza Mtume, fa kaifa asna, nifanyeje? Mimi mwenyewe huwa niko katika sampuli zangu, design zangu pale nyumbani, sitaki mtu anione, hata mwanangu. Atakuja baba, atakuja yule, atakuja, nifanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallama hapo ndo akateremshiwa aya hii, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu. Ukitaka kuingia kwenye nyumba kwanza fanya nini? Bisha pale. Ukipewa idhini ndio uingie, au kupewa idhini usifanye nini? Usiingie, hujaruhusiwa kuingia wewe. Saidina Bakar radhiallahu anhu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, afaraaita alkhanati walmasakini fi turuqi sham laisa fiha sakin. Kuna baadhi ya majumba sehemu za Sham, zile njia njia ukipita hakuna anayeishi, nyumba iko tupu. Pia mpaka tubishe tukitaka kuingia nyumba ambazo ni tupu hazina watu, pia mpaka tubishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa zile aya zingine zinazosema laisa alaikum junahun, hamuna makosa, an tadkhulu buyutan ghaira maskuna, muingie nyumba ambazo haziishiwi na mtu. Nyumba hakuishi mtu, huna kosa kuingia upate, wala kubisha, hakuna haja ya kubisha kwa sababu hakuna mtu katika hiyo nyumba, hakuna makosa pale. Lakini nyumba ina watu, lazima ubishe ili wenyewe ndani kule kama wako katika hali fulani waweze kujiandaa ukiruhusiwa kuingia. Huku kuambiwa usiingie haukukatazwa kwamba usiingie milele nyumba ya watu. Nyumba za watu zaingiwa ndani, nyumba ya mtu ndani unaweza kuingia, lakini Mwenyezi Mungu leo haramu wa kwamba usiingie amewekea kipimo. Kipimo ni gani? Hatta tastanisu, mpaka ubishe. Alistinas, wanazuoni wameitafsiri baadhi yao wamesema wa huwa alistidhan, utake idhini. Ukipewa idhini ndio ufanye nini? Uingie. Wengine katika kuielezea alistinas wamesema tastanisu maana yake tastalimu, mpaka mujue ama muwajulishe. Tastalimu man fil bait, Walioko katika nyumba muwajulishe kwamba bwana nataka kuingia. Lakini mwisho wa kwisha ni kwamba hata tastanisu, ni mpaka wale walioko katika ile nyumba muwe mmewapa habari. Na ndio maana tafsiri mzuri hapa ni hata tastanisu, mpaka mubishe. Alimamu Sha'rawi anasema al-istinasu min al-uns, neno istinas latokana na neno al-uns, kupumbaa. Yeye ni mtu mwenye uko ndani kwake, amepumbaa na mkewe, yuko pale wenyewe na raha zao. Basi na wewe ukienda, tumia neno ambalo litawapumbaza mle ndani wakusikize. Sio watu ndani wako kwenye raha zao na pumbao lao, wewe ukifika ile sauti uliyoitoa wameshtuka kama vile kumeingia kuna sijui jini gani limekuloka hapo mlangoni. Fika pale umetoa mgurumo huo, mpaka anakushtuka, kunani? Kumbe ni wewe ati wataka kuzungumza nao, wataka kubisha, wataka. Alimamu Sharawi anasema ala almustadhini, yamlazimu yule anayetaka idhini ya kuingia, an yuhditha min as-sauti ma ya'nasu bihi sahibu dar, atoe sauti ambayo aliyeko ndani ya nyumba atapumbana sauti ile. Tumia mfumo mzuri ambao mwenyewe ndani utampa raha ya kukuruhusu uingie ama kuja kukusikiza. Usitumie mfumo mbaya, kwa sababu Qur'ani imesema hata tastanisu, na tastanisu imetokana na neno al-uns. Kwa hiyo na wewe ukifika pale uwe hodari wa kutumia maneno ya kumfurahisha yule pale ndani. Ndugu zangu Waislamu, aya hii yatufundisha masala ya kubisha. Unapokwenda katika nyumba ni mpaka ufanye nini? Ubishe. Masala ya kubisha yana mafunzo yake kamili ambayo tumefundishwa. Wanatuambia wanazuoni, sunna katika kubisha, unapobisha katika nyumba, unapotaka idhini, ni utake idhini mara ngapi? Mara tatu. Sunna ni utake idhini mara tatu. Sisi nyumba zetu zingine zimeandikwa bisha hodi mara tatu. Ile ni katika sunna. Idhini yachukuliwa mara ngapi? Mara tatu. Anasema al-Imamu Malik, al-istidhanu thalath, idhini ya kuingia kwenye nyumba mtu aombe mara ngapi? Mara tatu. La uhibbu an yazida ahadun alaiha, sipendi mimi mtu azidishe zaidi ya tatu. Illa man, isipokuwa atakayezidisha ni yule ambaye alima annahu lam yusma, alikuwa na uhakika bado hawajanisikia huko ndani, ndio aweza kuongeza kutaka idhini mara ya nne, mara ya tano, ikiwa mtu ana uhakika ndani sijasikiwa. Anasema fala ara ba'sa, ikiwa mtu ana uhakika hajasikiwa, anasema mimi sioni tatizo, an yazida, azidishe, idha staiqana annahu lam yusma, ikiwa mtu ana uhakika kwamba yeye hakusikiwa, hakuna ubaya akizidisha. Lakini usawa na sunna ni mtu atake idhini mara ngapi? Mara tatu. Dalili ya kwamba ni sunna iwe hivyo mara tatu kutaka idhini ni ile hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari ambayo ni hadithi sahihi. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari siku moja alikwenda nyumbani kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Alipofika pale mlangoni alitaka idhini mara tatu. Sayyidina Umar ndani alikuwa na shughuli fulani mwenyewe akifanya. Sauti aliisikia ya mtu anayetaka idhini kuingia ndani mara tatu, lakini kwa ile shughuli aliyokuwa nayo hakupata kumjibu, bali alijua huyu mtu ataingia tu. Abu Musa alipoona hakujibiwa na tatu zishafika, mwenyewe huyo akageuza barabara yuenda zake. Sayyidina Umar alipoona kimya, mbona yule mtu hakuingia na hakuna tena sauti ya kutaka idhini, vipi? Alipouliza akaambiwa ameshika barabara yuenda zake.
Sayyidina Umar radhiallahu anhu akatoka akamfuata mbio, akamwambia ma manaka an ta'tiana, kipi kilichokuzuia kuingia? Mbona ukuingia? Yule akamjibu akamwambia, ataitu fasallamtu ala babika thalatha marrat, mimi nimekuja pale nikasalimia mlangoni kwako mara tatu, falam tarudda alayya farajatu, hukunijibu ndio nikarudi. Waqad qala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha sta'adhana ahadukum thalatha, mmoja wenu akitaka idhini ya kuingia mahali mara ngapi? Mara tatu. Falam yu'dhan lahu, hakupewa idhini, falyarji, aregee. Mtume alisema hivyo, ndio tukasema sunna mara tatu. Ukienda mahali ukitaka idhini mara tatu haujapewa idhini, rudi. Saidina Umar akamwambia, haya maneno uliyoyasema kwamba Mtume amesema mara tatu, lazima utoe shahidi. Nani ambaye pia amemsikia Mtume akisema hivyo kama wewe? Ikiwa shahidi unaye, he wallah. Kama shahidi huna, la af'alanna bika kadhaa wa kadhaa, nitakufanya kadhaa na kadhaa, kama vile nitakutia adabu wewe za kumsingizia nani? Mtume kwamba amesema kitu kumbe hajakisema. Toa shahidi. Saidina Abu Musa akaondoka wenda kutafuta shahidi aliyesikia maneno haya pia kwa Mtume. Akafika mahali msikitini, kuna mahali palikuwa na kikao pakijulikana pakiitwa Majlisul Ansar. Katika msikiti wa Mtume kuna sehemu ikijulikana hapa ni kikao cha maansar, wenyewe wapenda kuketi kama maskani yao vile. Akenda akawaambia, jamaa, mimi nimekwenda nyumbani kwa Saidina Umar, nikabisha, nikataka idhini mara tatu, sikujibiwa. Niliposhika njia naondoka, akanifuata akaniuliza, mbona hukuingia? Nikamwambia Mtume amesema mmoja wenu akitaka idhini mara tatu hakujibiwa aregee, na mimi tayari ilikuwa tatu zishafika. Saidina Umar ameniambia nitoe shahidi ambaye amemsikia Mtume akisema, nisipotoa atanifanya jambo kadhaa na kadhaa. Wale walioko pale wakamwambia Abu Musa al-Ash'ari, huyu mdogo wetu ndio ambaye atakwenda akatoa ushahidi, ambapo hapo mdogo alikuwa ni Sa'id ibn Jubair. Sio Sa'id ibn Jubair, alikuwa ni Abu Sa'id al-Khudri ndiye alikuwa mdogo. Saidina Abu Sa'id al-Khudri akaondoka pamoja na Saidina Abu Musa, akaenda kutoa ushahidi kwa Saidina Umar kwamba hata yeye amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya kwamba mtu akitaka idhini mara tatu na hakujibiwa afanye nini? Aregee. Ndio maana tukasema sunna ni ufanye hivyo. Kwa hiyo mtu kutaka idhini ya kuingia kwenye nyumba atataka idhini mara ngapi? Mara tatu. Ikiwa mara tatu, hiyo idhini utaitaka vipi? Utasema nini? Ama utafanya nini ndio ijulikaniwe wewe wataka idhini ya kuingia pale? Wanatuambia wanazuoni namna ya kusema pale, wewe utasema hivi: assalamu alaikum aadkhul. Utasema hivi kwanza, utaanza na salamu. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Aadkhulu, je niingie? Ukiambiwa ingia, udkhul, ingia. Wenyewe wakiwa wamenyamaza, ukasalimia tena mara pili, assalamu alaikum aadkhul, kimya. Mara ya tatu, assalamu alaikum aadkhul, kimya. Geuka, nenda zako. Hao wenyewe wamekusikia, lakini kwa wakati huo hawako tayari kwa mazungumzo na wewe. Jamaa siku hizi yasema lazima utanisikiza, ati uko tayari mazungumzo na mimi? Yabidi uwe utanisikiza tu, simu, si ndio? Piga simu, ite ite ite, ikate, piga tena, halali ye hanisikizi na hatolala pia. Piga tena, bubu, simu ite mpaka ikatwe. Hata ikikatwa piga tena. Kuna watu akikupigia simu hata ukamkatia mara 30 haoni tatizo, ataendelea kupiga tu. Ile ikianza kwa ukakata, Hapo hapo ankata pa jate. Ukikata pa jate. Wewe kata, mimi napiga. Makosa. Haukujua yule mwenyewe yuko katika kitu gani. Kule kukata ni sana kumtaka idhini na hakukupa. Kule kukata simu ni kama kwamba umembishia hodi uongee naye, lakini mwenyewe hako tayari. Usiendelee, jikisi, usitake mpaka ashike akwambie maneno makali ili upate kusema aliniambia maneno makali. Tulia. Sasa sunna ni mara tatu. Namna yake utasalimia, kisha utasema je, niingie? Na dalili ya kwamba utafanya hivi, utasalimia kisha utasema je, niingie, ni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kuna bwana mmoja ambaye ametoka katika kabila la Bani Amir, alitaka idhini ya kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa katika nyumba fulani, akataka idhini ya kuingia. Yeye namna aliyoitumia ya kutaka idhini alisema, aliju niingie, yuko mlangoni hapo, aliju niingie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtumishi aliyokuwa hapo, akamwambia ukhruj ila hadha, mtokee huyo mtu hapo nje, fa'allimhu alistidhana, mfundishe namna ya kutaka idhini za kuingia kwenye nyumba. Mtume akamwambia qul, ukifika mwambie aseme assalamu alaikum aadkhul. Kwanza salimie, kisha ndo aseme je, niingie. Yule mtu kule nje akawa amesikia mtume akimtuma yule na mafunzo aliopeana, akawa amesikia kabla mtumishi aje, ye mwenyewe tayari akasema assalamu alaikum aadkhul, akarekebisha ule mwenendo wake wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa idhini, akamwambia ingia. Kadhalika imepokewa kwamba katika hii hali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtuma mtumishi wa kike aliyekuwa akiitwa Raudha. Alimtuma huyo akamwambia quli lihadha, akamwambia huyu mtu yaqulu, aseme assalamu alaikum adkhul. Kwanza anza na salamu, alafu ndio uulize je, niingie? Na hapa ieleweke, si lazima ukienda huo utatumia maneno haya haya, si lazima ukifika pale huo utasema hivyo hivyo adkhul. Sasa jamaa hata Kiarabu hawaelewi, wataelewa vipi wewe wataka kuingia? Utasema nyingi sana, utasema tatu utakwenda, hawakuelewa. Utarudi tena utasema tatu utakwenda, utarudi tena utasema tatu, hawaelewi adkhul. Tumia ile lugha ambayo huyo unayetaka kuingia kwake yuwafanya nini? Yuwaelewa. Si lazima hiyo adkhul, lakini salamu lazima. Neno la baada ya hapo utalichagua wewe, lakini lazima uanze na salamu alaikum. Na imepokewa kwamba bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Abdul Malik. Abdul Malik huyu alikuwa akimtumikia Ummu Miskin. Ummu Miskin huyu ni mjukuu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Abdul Malik alitumwa siku hiyo aende kwa Sayyiduna Abu Huraira, alitumwa na Ummu Miskin. Alipofika kwa Sayyidina Abu Huraira katika hali ya kutaka idhini, hakusema adkhul, alisema andar. Alipofika pale, alipofika sio kwa Abu Huraira, alikuwa amefika huko kwa huyo Ummu Miskin, alisema andar. Alitumwa kwa Abu Huraira, sasa amerudi, ataka idhini ya kuingia. Na ile andar yule kule ndani amemuelewa yule, akamwambia andarun. Andarun manake ingia. Yasemekaniwa kwamba ni katika lugha ya Kifursi hiyo andar niingie, utamjibu andarun, ingia. Akaingia, imeeleweka, lakini ameitaka ile idhini, si lazima iwe ile lugha. Yule mwanachuoni mmoja aliyeitwa Ad-Darawardi, Ad-Darawardi ameitwa Ad-Darawardi kwa sababu alikuwa akitaka kuingia mahali hutumia neno hilo andarun, na ni mtu wa kutoka sehemu za Asbihan.
Akabandikwa kwa kuwa usema Andarun, akaitwa Ad-Darawardi, likawa jina hilo limetangaa. Sasa si lazima iwe utatumia adkhul, utatumia ile lugha ambayo mutaelewana nayo kwamba wataka ruhusa kufanya nini, ya kuingia. Na haya yamewekwa kwamba lazima utake idhini mara tatu na usalimie na uulize, je, niingie? Yamewekwa kwa hikma kubwa sana, yamewekwa mara tatu kwa hikma kubwa sana. Sana sana kitu kikisemwa mara tatu huwa yule anayeambiwa ashafanya nini? Ashasikia. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akilisema neno alikuwa akilirejelea mara ngapi? Mara tatu, ili ahakikishe kwamba wale walioko pale wamemsikia yeye. Sasa imewekwa mara tatu kwa sababu sana sana mara tatu utakuwa tayari ushasikiwa wewe. Ndio maana ukaambiwa ukitaka idhini, taka idhini mara ngapi? Mara tatu, kwa sababu aghlabia mara tatu wenyewe wamesikia. Na ama kuwekwa kwanza kwamba uanze na salamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikwenda katika nyumba ya Sa'd ibn Ubada. Alipofika pale Mtume akasema assalamu alaikum, awasalimia walioko ndani. Wakimjibu salamu aulize, je, niingie? Walioko ndani wakamsikia Mtume kwamba huyo Mtume amesalimia, lakini wakanyamaza, falam yaruddu, hawakumjibu. Mtume akasema tena assalamu alaikum, wamemsikia lakini hawakumjibu. Mtume alipoona ashasema takriban mbili, Mtume akaanza kwenda zake. Saad ibn Ubada alipoona kwamba mbona salamu za Mtume haziendelei, akajua Mtume ameondoka. Hadithi asema fakharaja Sa'dun fi atharihi, Saad akatoka kumfuata Mtume haraka mpaka akampata. Alipompata, kitu cha kwanza alichosema alisema wa alaikumus salamu ya Rasulallah, akajibu salamu za Mtume. Kisha akasema hivi, innama aradna an nastakthira min taslimatik, sisi tulichokuwa twataka tupate salamu zako nyingi. Waqad wallahi sami'na, na hakika wallahi ilikuwa tumekusikia, sio kwa tukukusikia. Riwaya zingine zinasema walikuwa wakimjibu kisiri, Mtume akisema assalamu alaikum, wao walikuwa wakisema kisiri wa alaikum salam, ili Mtume aongeze assalamu alaikum, wao waseme tena kwa chini wa alaikum salam. Kwa hiyo walisikia, lakini walikuwa wataka Mtume aendelee kusema amani iwe juu yenu, amani. Waonaje wewe kwamba bwana Mtume amani iwe juu yenu, amani iwe juu yenu? Bila shaka ni amani itakuweko juu yenu. Alipokuwa mwambia Mtume tumekusikia, lakini ulikuwa tutaka uendelee kutusalimia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupingana naye wala hakumwambia mbona wala. Mtume akashikana naye wakarudi, akaenda akaingia, kuonesha kwamba mara tatu aghlabia huwa umesikiwa. Ukiona hukujibiwa rudi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alituonesha katika mfano huu. Kadhalika leo nyumba zetu zina milango ambayo ima ukifika mlango umefungwa ama mlango uko wazi lakini kuna pazia, ama hata pengine hakuna pazia. Sunna ukifika pale katika nyumba ambayo mlango upo lakini upo wazi, usisimame moja kwa moja kuuelekea ule mlango. Yani mwenyewe hata akifanya hivi, wewe tayari huyu mmeelekeana. La, simama kipembeni, kulia ama kushoto. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotufundisha katika hadithi ya al-Imamu Abu Daud kutoka kwa Abdullah ibn Busr, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata baba qaum, Mtume alikuwa akienda katika mlango wa watu na ule mlango labda uko wazi, lam yastaqbil albaba min tilqai wajhihi, hauelekei ule mlango kwa uso, yani hapo amesimama, ukifika tu mmeelekeana. La, Mtume alikuwa afanya hivyo, walakin min ruknihi alayman au alaysar.
Mtume ilikuwa akisimama kwenye nguzo ya upande wa kulia ama ya upande wa kushoto, yani akisimama upande wa mlango wa huku ama wa huku, kisha akisema assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na Mtume alikuwa akisimama huku ama huku. Kwa nini? Kwa sababu nyumba za wakati huo zilikuwa hazina pazia, kwa hiyo ule mlango unakuwa uko wazi kabisa. Sasa ukisimama pale mlangoni, mwenyewe akija, mumeshaelekezana tayari, labda ilikuwa yuaja kama ni mke ama ni mama pale ndani, yuajitia mtandio wake vizuri, tayari wewe ushamuona. Simama kwa kipembeni, kwa kando. Mtume sallama alikuwa akifanya namna hiyo. Ama ikiwa mlango umerudishwa, mlango umewekwa, umefungwa, hapo sasa ndio ni uzuri uubishe ule mlango. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yeye na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq walikuwa wakitembea katika mji wa Madina, wakafika katika shamba fulani, kuna kisima pale. Mtume alipokuwa yuko upande wa kile kisima, Sayyidina Abu Bakar ikawa yuabisha mlango wa hapo kwenye shamba, kuna mlango. Mtume ikawa ambaye Sayyidina Abu Bakar, idhan lahu wabashirhu bil janna, endelea hivyo hivyo kutaka idhini, yani endelea kubisha na uwabashirie pepo walioko huko. Ikawa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu fadaqqa albaba, yuwaugonga mlango. Fadaqqa albaba Abu Bakrin, Abubakar yuwaugonga ile kama tunavyougonga sisi mlango, huku Mtume amwambia taka idhini na uwabashirie pepo. Yani huko kugonga mlango pia ni katika kutaka idhini ya kuingia kwenye nyumba. Kwa hiyo nyumba ikiwa ina mlango, wewe ule mlango utaugonga, ikiwa jambo hilo haliwaudhi wale ambao wako mule ndani. Baada ya hayo yote, lau utaulizwa nani yuko hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa mafundisho, seme mimi, mimi. Hakuna mtu aitwaye mimi, taja jina lako. Ile kusema mimi makosa. Saidina Umar radhiyallahu anhu siku alipotaka idhini ya kuingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema assalamu alayka ya Rasulallah. Anza na salamu, assalamu alaikum, ayadkhulu Umaru, je, Omari aingie? Akajitaja jina Omar, manake wewe ulioko ndani ujue kabisa huyu anayetaka kuingia jina lake aitwa nani? Aitwa Umar, taja jina. Bali imepokewa kwamba Abu Musa al-Ash'ari pia siku moja alikuja kwa Saidina Umar, ikawa yataka kuingia, ikawa yasema assalamu alaikum, hadha Abu Musa, huyu ni Abu Musa. Assalamu alaikum, hadha al-Ash'ari, huyu ni Abu Musa al-Ash'ari. Jitaje jina. Simame pale kwenye mlango, ukiulizwa nani? Mimi. Nani? Mimi. Umesema nani? Mimi. Hakuna mtu aitwaye mimi. Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo iko katika sahihi mbili, Muslim na Bukhari, kutoka kwa Jabir bin Abdullah, siku moja Jabir alitaka idhini kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akauliza, man hadha, huyu anayetaka idhini ya kuingia nani? Fakultu, Jabir akajibu, ana, mimi. Hiyo mimi hiyo isotakikana. Faqala nabii, Mtume baada ya kusikia amejibiwa mimi, naye akasema ana, ana, yani mimi, mimi. Wapokezi wa hadithi wanasema kaannahu kariha dhalik, Mtume ni kana kwamba hakupenda vile yule kusema mimi, Mtume hakupenda, ndio maana akasema mimi, mimi. Mtume hakupenda ule kujibu vile. Wanazuoni katika kuchambua hapa wanasema innama kariha nabiyu sallallahu alayhi wasallam dhalika, Mtume hakika sio jambo lingine alichukia hilo la kujibiwa mimi mimi. Mtume alichukia lianna qawlahu ana, kwa sababu lile neno mtu akisema mimi La yahsulu biha ta'rif, haipatikani kwa neno hilo kujulikaniwa nani aliyoko hapo. Mimi ni jina la nani? Mtume akupenda kwa sababu mimi haikutambulishi wewe, hata mimi pia mimi jina la nani? Wanasema wa innamal hukmu fi dhalika, hukumu ya jambo hilo inayotakikana an yadhkura ismahu, ni mtu ataje jina lake, kama faala Umar ibn al-Khattab, kama vile alivyofanya nani huyo Umar ibn al-Khattab wa Abu Musa al-Ash'ari, na kama vile alivyofanya nani huyo Abu Musa al-Ash'ari. Na unapotaja jina siku zote huwa umempunguzia kazi yule aliyoko ndani ya kutaka kujua nani anayetaka idhini. Wewe ukitaja jina tu hana haja kuuliza nani, ashajua bwana fulani huyo yuko hapo ataka kuingia. Yule bwana mmoja alipokwenda kubisha mlango akaulizwa nani, akasema mimi. Yule aliyoko ndani akamjibu akamwambia, mali ya sadiqun yuqalu lahu ana, mi sina rafiki aitwaye ana. Mi nauliza nani na wewe wajibu mimi, basi mi sina rafiki aitwaye mimi. Marafiki zangu wote nawajua majina, anayeitwa mimi hakuna. Kama una jina taja, kama lako wewe mimi sina rafiki aitwaye mimi. Wengine walikuwa wakisikia mimi husema ana hamun daqqa, mimi ni hamu inaobisha mlango. Yaani mtu akisema mimi huwa amekupatia dhiki, kuna dhiki katika nafsi ishakupata yatokana na huyo mimi alogonga mlango. Ni sunna mtu akibisha pale, akiulizwa nani, ataje jina lake. Na hapa ndugu zangu, wametoa mafunzo baadhi ya masahaba wa Mtume kama Saidina Abu Huraira kwamba mtu lau atakuja kwako kutaka idhini hakutoa salamu, achana naye, kwa sababu aweza akakutilia ukorofi huyo katika nyumba. Yani hawakusema hivyo, sisi ndio tuongeza, aweza akakutilia ukorofi kwa sababu ikiwa umekuja wewe hata bila amani, sasa kilichobakia ni nini? Ni ugomvi bila shaka. Saidina Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, idha qala ar-rajulu adkhul, mtu akisema je niingie, walam yusallim, hakutoa salamu, faqul, we mjibu la, usiingie, hatta ta'tiya bil miftah, usiingie mpaka uje na mfunguo. Walioko hapo waliokuwa wakimsikia akisema wakamwambia assalamu alaikum. Ufunguo ni mtu asalimie aseme assalamu alaikum. Abu Huraira akajibu naam. Ufunguo wa wewe kumruhusu mtu aingie kwanza ni aseme nini? Assalamu alaikum, ndio atakuwa yuingia kwako kwa amani huyo. Usimkubalie kabisa mtu kuingia katika nyumba yako bila ya salamu, bali ni maneno haswa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema man lam yabda bisalami fala ta'dhanu lahu, mtu ambaye hawezi kuanza kwa salamu msimpe ruhusa ya kuingia huyo, mpaka kwanza mtu aanze kusalimia. Hizi ndizo sunna ambazo tumekewa tuzifuate. Ndugu zangu, haya yote ambayo tumeyazungumza ni kulingana na hii aya ya Mwenyezi Mungu aliposema la tadkhulu buyutan, musiingie katika majumba ghaira buyutikum, ambayo sio majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mutake idhini, watusallimu ala ahliha, na mutoe salamu. Ndio haya tulioeleza. Dhalikum, hilo la kutaka idhini na kutoa salamu, khairun lakum, ndio bora kwenu nyinyi, la'allakum tadhakkaruna, huenda nyinyi mkakumbuka. Haya tuliyozungumza yote ni ikiwa nyumba unaotaka kuingia si nyumba yako, ndio lazima utake idhini na usalimie. Je, kama nyumba yako na ndani ya nyumba yuko mke wako? Wanatuambia wanazuoni, ikiwa hali ni hiyo, Hauna haja ya kubisha, huna haja ya kutaka idhini, lakini kilichobakia ni usalimie tu. Ukiingia pale nyumbani, kila ukiingia msalimie pale mke wako, tia amani katika nyumba yenu. Kila ukiingia toa salamu, kila ukiingia toa salamu. Si lazima nyumba kama yako ubishe, si lazima utake idhini. Ukifika tia funguo, fungua uingie, lakini baada ya kuingia fanya nini? Toa salamu pale kwa walioko ndani ya nyumba. Kwa nini? Wanasema kwa sababu baina ya mtu na mkewe mambo mingi ya heshima huwa yamevunjika. Baina ya mtu na mkewe mambo mingi ambayo mtu yajikinga nayo nje huwa hajikingi nayo ndani kwa mkewe. Kwa kuwa kwa mkeo hujikingi, ingia tu, utakavyomuona ni halali yako, na vile ambavyo yuko wewe huwa sawa kumuona. Kwa hiyo ingia, si lazima ubishe hodi, lakini ukiingia salimia. Ama ikiwa ndani ya hiyo nyumba yuko mamako mzazi au mama yake yeye, yuko dadako au dadake yeye, lazima utake idhini. Lazima ufanye nini? Utake idhini, kwa sababu pale sasa yuko mamako na zile heshima kwa mamako bado lazima ziwepo. Yuko dadako na heshima kwa dadako lazima ziweko, au mamake au dadake, lazima zile heshima zibakie. Kwa hiyo utataka idhini kwa namna yoyote ambao wao watajua kwamba bwana fulani anataka kuingia, hata kama mkujikohoza kohoza, hata kama mkunguruma nguruma, wakajua kwamba yuko nje ataka kuingia, ili wajistiri ama wakae uzuri. Ni sunna ufanye hivyo, usiingie moja kwa moja wakati aliyoko ndani si mkeo peke yake, pengine mamako au mamake, dadako au dadake, lazima ubishe. Yule bwana mmoja alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, astadhinu ala ummi, hivi mimi kuingia kwa mamangu mpaka nitake idhini? Mtume akamwambia naam, hata kama mamako mzazi taka idhini ndo uingie. Yule bwana akaona, lakini aniza yeye mamangu mpaka idhini. Akamwambia tena Mtume, astadhinu ala ummi, mamangu. Mtume akamwambia taka idhini, naam. Akamwambia Rasulullah, mimi namtumikia ujue, pia bado baada ya kuwa namtumikia anituma yeye kitu, bado mpaka nitake idhini. Mtume akamwambia taka idhini. Ule bwana ikawa endelea mpaka ikafika mara tatu. Mtume akamuuliza, atuhibbu an taraha urianatan, wewe atakawapenda umuone mamako akiwa uchi? Ule akamwambia Mtume, la, sitaki kumuona akiwa uchi. Mtume akamwambia taka idhini basi, hata kama mamako taka nini? Idhini, kwa sababu usimuone katika hali ambayo haipendezi. Hali hiyo labda anairuhusu kumuona babako tu, wewe taka idhini. Hapa ni ikiwa waingia katika nyumba ambayo ni yako na ndani yuko mkeo, tumesema si lazima, au yuko mamako ama mtu mwingine, hapo ni lazima idhini uitaki. Je, kama ni nyumba ambayo ndani hakuna mtu, nyumba yako ndani nyeupe, itakuwaje hapo? Wanatuambia wanazuoni, maneno mingi hapa yametajwa, mengine ni dhaifu, mengine yametajwa na wanazuoni. Katika ambayo yametajwa lakini isnadi yake ni dhaifu, ni kwamba mtu ukiingia katika nyumba yako na ndani hakuna mtu, umekuja mwenyewe ukafungua mlango ukaingia wewe tu, ni useme assalamu alaina min rabbina at-tahiyatu at-tayyibatu al-mubarakatu lillahi salam. Hii pamoja na kwamba isnadi yake ni dhaifu, lakini imenasibishwa kwamba ni maneno yalisemwa na Mtumi, na alotaja hayo ni Wahb, ni Ibnu Wahb, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifundisha hivi. Lakini wengine wakasema ikiwa waingia nyumba yako ndani hakuna mtu, basi sema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ingia. Wengine wakasema unaposema hivyo huwa kuna malaika pale watakujibu.
Wengine wakasema hapana, kama Ibnul Arabi, si lazima usalimie, si lazima utake idhini, wewe ingia tu katika nyumba yako. Lakini wanazuoni wametoa wasia mbalimbali, ukiingia katika nyumba yako ndani hakuna mtu ufanye nini, lakini yote waliohusia si lazima. Katika usia ambao pia umetajwa na wanazuoni wetu wa zama za sasa ni kwamba ukiingia useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha usome Ayatul Kursi na usome Suratul Ikhlas. Haya yote ni mapendekezo ya wanazuoni, lakini hayana ulazima wowote, isipokuwa ukifanya ni vizuri kuliko kutofanya. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa leo tukizunguka katika aya mbili hizi ambazo tumejaribu hapa kwenda nazo, aya ya 26 pamoja na aya ya 27, na alhamdulillah tumeweza kufika hapa tulipofika. Insha Allah zaidi ya hapa hatutoendelea. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, basi ni taufiki yake Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna mahali ambapo hapako sawa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.